Kazi yetu kwa mfano katika kulinda maadili na weledi, tunasisitiza msingi wa taaluma ya habari ni ukweli. Ukweli ndio utakaokuwa kinga. Mara nyingi nimewaambia waandishi wa habari kwamba kweli polisi wapo kwa ajili ya kulinda mali na usalama wa raia Tanzania. Ni kweli serikali ina vyombo vya dola vinavyoilinda, na ni kweli pia bunge nalo lina ulinzi, na ni kweli pia ukienda mahakama nayo ina ulinzi, ingawa juzi juzi nisikia wanasema sasa nafikiri na sisi tuwe na askari wetu, lakini maanake bado kuna ulinzi. Jeshi letu la polisi linafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Viongozi wetu wanaweza kuwa na ulinzi. Sasa huwa kuna swali najiuliza, je, waandishi wa habari wana ulinzi? Wana ulinzi? Sasa mimi tungetamani, tunaitwa ni muhimili wa nne usiokuwa rasmi, lakini ulinzi wetu upo kweli? Sasa huwa naishia kusema jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, ulinzi wa kweli wa mwandishi wa habari ni kusema nini? Ukweli. Ili kwamba kama utapata madhira yoyote, lakini ni kwa sababu umeusema nini? Ukweli. Usichochee, usijenge mazingira ya chuki yakakuweka kwenye mazingira hatarishi. Kwa jiokoe wewe mwenyewe kutoka kwenye mazingira ya hatarishi kwa kuusema ukweli, kuandika ukweli, kutangaza ukweli. Huyo ndio mlinzi wako wa kwanza, ili hata ukienda kaburini utasema kinga yangu ya kwanza ilikuwa ni ukweli.